Asifiwe. Basi kwa neema ya Mungu tumepata kibali tena kufika nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kujifunza. Amina. Basi tumshukuru Mungu tunapoingia kwenye somo letu. Baba uishie milele, tunasema asante kwa neema yako tena ambayo umetupatia kibali jioni ya leo kuweza kujifunza maneno yako matakatifu, na kila nafsi ambayo umeikusanyisha mahali hapa Bwana, tunaomba tukatoke na kitu cha tofauti, na ninasimama mbele zako Bwana ukaitumia kama chombo kufikisha ule ujumbe ambao Bwana umekusudia mwenyewe. Katika Kristo Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Somo letu ambalo tutakaloenda nalo na litakuwa na mwendelezo na tunalianza leo, lina kichwa kinachosema uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Na tunaposema Agano la Kale na Agano Jipya, unaweza kuwa umeshapata picha fulani ya kwamba tunapozungumza habari za Agano la Kale na Agano Jipya ni kitu gani. Na tukianza kuitafuta tafasiri ya neno agano, tukianzia kwenye vitabu vinavyoitwa Biblia vya namna hii kama unavyoviona, na imani wewe utakuwa nacho au umeshawahi kukiona mahali au ndio leo unakiona yamkini, lakini hiki ndio kinaitwa Biblia. Amina. Na tunapozungumza Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, ndio maana ya Biblia. Sasa vitabu hivi vimeandikwa na watu tofauti kwa nyakati tofauti, na vikaundwa vikatengenezwa katika mfumo ambao wa kushikamana namna hii, na hatimaye tukapata kitu kinachoitwa Biblia, tunakitumia kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya kitabu hiki kuna mahali ambapo tunasema ni Agano la Kale na kuna mahali tunasema ni Agano Jipya. Inawezekana ni ndani ya kitabu kimoja, lakini vimetenganishwa. Sehemu moja, sehemu ya kwanza tunasema ni Agano la Kale, sehemu inayofuata ni Agano Jipya. Au inaweza ikawa ni kitabu vinatofautiana, kwamba hiki ni kitabu tofauti, especially vile vidogo, kwamba ni Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tutafute maana ya agano kama agano, na tukichukulia tafasiri ya Agano la Kale na Agano Jipya kwa muktadha wa vitabu ambavyo vimepangiliwa huku, kuna mahali tunakosa kumaanisha kuelewa ile maana halisi ya neno agano. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukitafuta tafasiri ya agano, agano, neno agano, kuna maneno ambayo tumekuwa tukiyatumia au yametumika kwa maana ya kuelewesha jambo fulani liweze kueleweka, lakini tukija kutafuta maana halisi ya neno lenyewe ili kusudi tuipate kile ambacho kwa kimekusudiwa pale, inabidi tuchimbe kwa undani zaidi. Na tukizungumza kwa habari ya agano, agano ni kitu gani? Kwa tafasiri nyingi za neno agano, na ukiingia kwenye Kiingereza kuna neno linaitwa testament. Testament. Na kuna neno linaitwa covenant. Wala siogope kwamba ni kizungu, yaani maneno tu kama Kisukuma, kama Kizaramo, kama Kichaga na Kipare. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na yamkini na wewe kuna kama ungesoma Biblia za lugha yenu ungekuta kuna maneno fulani ambayo yameandikwa kama covenant, kama testament namna hiyo. Sasa neno testament na neno covenant ukiyatafuta kwa undani yana maana tofauti, lakini ukienda kwenye Kiswahili bado yanasoma neno agano. Kwa hiyo sasa, kama tunataka tuelewe kwa habari ya Agano la Kale na Agano Jipya, tutafute kwa undani hili tunaambiwa ni Agano la Kale na Agano Jipya. Hiyo neno agano ni agano lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tunapozungumza neno agano kwa tafasiri nyingi ambazo yamkini tumekuwa tukizisikia au kuzipata au tumekuwa tukiwa nazo, tumekuwa tukiambiwa au kufahamu kwamba tunapozungumza agano ni Ni mkataba. Sawa? Mkataba. Kwa Kiingereza ni nini? Contract, sawa? Haya. Au ni agreement au makubaliano. Makubaliano fulani ambapo kwa Kiingereza tunasema ni agreement. Lakini sasa tukija tukaangalia kwa habari ya neno mkataba au makubaliano na tukileta kwenye neno agano, kuna mahali linapelea. Kwa sababu unapozungumza kwa habari ya mkataba au contract, maana yake ni andiko ambayo yamekaliwa na pande mbili au zaidi kwa ajili ya kukubaliana kuhusiana na jambo fulani. Kwa mfano, serikali inaingia mkataba na mkandarasi kwa ajili ya kutengeneza barabara ya lami. Hii barabara ya lami itatokea mahali fulani kwenda mahali fulani, kilomita fulani, na gharama za ujenzi ni hizi na hizi na hizi. Ujenzi utaanza tarehe fulani mpaka utaisha tarehe fulani. Upande wa serikali una saini na upande wa mkandarasi una saini, maanake wamekaa na kujadiliana. Lakini tunapokuja kwa maana ya agano, kwa maana ya contract au mkataba, haikai, kwa sababu kwa habari ya agano hii ambayo tunaenda kujifunza ni kwa habari ya Mungu na watu au viumbe. Sasa tunapozungumza kwa habari ya Mungu na watu au viumbe, kile kiumbe au mtu hana nafasi ya kukaa kuweza kutengeneza makubaliano yoyote na huyu Mungu wake, na badala yake ni Mungu ambaye analeta tayari, ameshakaa yeye na serikali yake ya mbinguni, wamekaa wameona hili ndio jema, wanamletea mwanadamu. Mwanadamu anachotakiwa ni kufuata yale maelekezo ambayo Mungu ameyashusha kwenye hilo agano husika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya kadhalika, tukisema kwenye makubaliano, makubaliano maana yake ni baina ya pande kuu mbili au zaidi ambazo zinazokaa na kutengeneza jambo fulani kuweza kukubaliana. Kwa hiyo kuna vitu vya kuweza kubadilisha kwamba labda hiki hapana, hiki tukifanye hivi, hapa hapa sawa, hapa hivi. Maana yake kuna majadiliano fulani. Lakini unapokuja kwenye habari ya agano kati ya Mungu na watu au viumbe, hiyo upande wa pili ya mwanadamu au kiumbe hana nafasi ya kuweza kukaa na kusahihisha chochote ambacho Mungu amekiweka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Katika yote hayo tunatafuta maana ya neno agano hili hapa ambayo tunatumia kama agano la kale na agano jipya. Sasa basi, na unapozungumza kwa habari ya agano ni kama vile kwenye serikali ya kifalme. Serikali ya kifalme, mfalme jambo analolileta halina namna ya kujadili, yaani hilo ndio limepita hivyo. Na kama tunavyojua Mungu na serikali yote ya mbinguni imekaa katika namna ya kifalme, japo ufalme wa Mungu una haki, hakuna uonevu, hakuna hila za namna yoyote, tofauti na ufalme ambao wa kidunia hapa. Haleluya! Lakini pia kuna uongozi au namna ya utawala wa kidemokrasia ambapo watu wanakuwa na haki ya kuweza kufanya maamuzi ya kukataa au kukubali. Lakini tunapokuja kwenye habari ya agano kwenye demokrasia tena haikai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, sasa kama hivyo ndivyo habari ya agano, sio makubaliano na wala sio mkataba. Badala yake sasa, na ukienda kuchimba kwa ndani habari za Testament na Covenant, ukisoma Biblia kwa lugha ya Kiingereza, kuna mahali kwenye Kiswahili pameandikwa agano, lakini kwenye Kiingereza pameandikwa Testament au Covenant. Maana yake hapo ni maana mbili tofauti, japo kwenye Kiswahili inasomeka neno agano. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa namna hiyo sasa, kama hivyo ndivyo, nini maana ya agano ambalo aidha ni la kale au ni jipya? Maana yake sasa ni hii hapa, tunaenda kuiandika, japo sitaiandika hapa, lakini iandike mahali ambapo unapoandika notisi zako. Agano maana yake ni hii, ambayo ndio agano tunaweza kudiskasi kiundani zaidi. Agano ni utaratibu wa mwenendo wa maisha ya mwanadamu anaweka Mungu. Agano. Agano ni nini? Agano ni utaratibu wa mwenendo wa maisha ya mwanadamu anaoweka Mungu. Kwa hiyo ndio tafasiri ya agano ambayo tutakayoenda nayo. Sasa kama ndio hivyo, tuone kihistoria. Kihistoria kuna maagano mengi ambayo yamepita huko nyuma. Kihistoria kuna maagano mengi ambayo yamepita huko nyuma, na hayo maagano yalikuwa na vitu kadha wa kadha huko ndani, ambapo kuna maelekezo ambayo Mungu ameyatoa mwanadamu au viumbe wayafuate, na wakifuata kuna kitu watapata, na wasipofuata kuna adhabu watapata. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kufuata, kuna kitu unapata, au kutokufuata kuna adhabu unapata. Sasa tukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo ambapo ni Mungu anamweka au kumuumba mwanadamu, kuna agano ambalo alilitoa hapo kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 16. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 15 mpaka 17. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Kama kuna aliyefika tusomee mahali hapo.
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Haleluya. Hapo kuna maelekezo ambayo Mungu anampatia huyu mwanadamu akisema, ukianzia kule 15, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kuna majukumu ya kufanya kwa mwanadamu, alime na kutunza. 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Sasa hilo ni la kutofanya. Mwanzoni anaambiwa kipi afanye, lakini pia anaambiwa kipi asifanye. Haya, na akikiuka sasa akafanya mambo ambayo amekatazwa asifanye. 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kitatokea iwapo utakiuka hilo agano. Lakini hapa tuone mwanadamu na yeye akitoa komenti zake kuhusiana na kile ambacho Mungu amekisema. Maana yake kinachotakiwa ni kutekeleza tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuja kuitafuta mahali ambapo tulipo sisi kwenye agano jipya, maana yake kuna vitu ambavyo tunatakiwa tufanye na kuna vitu tunatakiwa tusifanye. Na tusipofanya au kwenda tofauti na kile ambacho Mungu ametuagiza, kuna adhabu au jambo fulani litatokea juu yetu, na hatuna namna ya kuweza kupinga wala kujadili jambo lolote mahali hapo. Lakini pia tunaona agano jingine juu ya Mungu na Nuhu au mwanadamu na viumbe. Nuhu akisimama kwa niaba ya mwanadamu, lakini pia kuna viumbe ambavyo Mungu amevihusisha kwenye hilo agano. Na hii tunaipata kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 12 mpaka 17. Mwanzo sura ya 9 ule mstari wa 12 mpaka 17.
Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele.
Ndiyo.
Mimi naweka upinde wangu mbinguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa Nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi.
Haleluya. Agano ambalo tumeliona kwa kihistoria lilikuwa ni kati ya Mungu na Adamu kwenye ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa ngapi mpaka ngapi? 15 mpaka 17. Lakini pia tumeona agano lingine kati ya Mungu na nani? Na Nuhu. Nuhu akiwakilisha mwanadamu na viumbe pia vimehusishwa hapo kwenye hiyo Mwanzo sura ya 9 ule mstari wa ngapi mpaka ngapi?
12 mpaka 17.
Darasa liko vizuri. Haleluya. Haya. Lakini pia kwa haraka kuna agano lingine ambalo tunaliona kati ya Mungu na Abraham. Wakati huo hajaitwa Ibrahim. Wakati huo akiwa ni Abraham. Abraham pamoja na uzao wake. Abraham pamoja na uzao wake. Na hii tunaiona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 2 mpaka wa 4. Tutaruka tutaenda wa 9 na wa 10.
Nitasoma.
Amina.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu ninafanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. 7
9 na 10.
9-10. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayokaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahim, nao ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu mtakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo tunaona agano lingine kati ya Mungu na huyu ndugu aliyeitwa Abraham kwa wakati huo. Na Mungu anaweka agano kati yake yeye na Abraham pamoja na uzao wake huyo Abraham. Na ukifuatilia kuanzia kwenye anguko la Adamu kwenye bustani ya Edeni, Mungu amekuwa akitengeneza mpango kwa nyakati tofauti kuweza kumrejesha Adamu katika nafasi yake ile ambayo alipoteza bustanini. Katika nyakati hizo ikafika mahali akampata ndugu mmoja, huyu Abraham, aliyemuona ni mtu ambaye ni mtakatifu na anaweza kumtengeneza na kumshepu kwa namna ya kutengeneza mazingira ya kurejesha ule ukombozi au kufanya ukombozi kwa kile ambacho kilikuwa kimepotea pale Edeni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa wakati huu Abraham akiishi akiwa kwenye familia ya nani, mzee nani? Malizia basi, mzee Tera. Mzee kiongozi, mzee nani? Sawa sawa. Kwa hiyo akamwambia atoke kwenye jamii yake na aende mahali ambapo Mungu atamwelekeza kwa ajili ya kile ambacho Mungu anataka kukifanya. Sasa baadaye Abraham alikuja kubadilishwa jina kwa mapenzi na sababu za Mungu mwenyewe, akaitwa Ibrahim. Katika uzao wa Ibrahimu alizaliwa nani? Isaka. Katika Isaka akazaliwa nani na nani? Esau na Yakobo. Na tunapozungumza Yakobo, kwa jina lingine anaitwa nani? Israeli. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya taifa la Israeli, ni familia ya huyu ndugu ambaye ni mtoto wa Isaka aliyeitwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuanzia hapa kwenye huyu bwana ndugu Yakobo ambaye ni Israeli, Mungu alikuja kuweka agano na hii familia ya huyu ndugu Yakobo ambao ni Israeli. Na hili agano tunakuja kulipata kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 35, 34. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 28. Andika, lakini tutasoma mstari wa 27 na 28 peke yake. Agano la Mungu na Israeli kwenye kitabu cha Kutoka, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 34 ule mstari wa kwanza mpaka wa 28. Tutasoma mstari wa 27 na 28 tuone hapo agano ambalo Mungu aliingia na hii familia ya mzee Israeli au taifa la Israeli. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 34 ule mstari wa 27 na 28 tusome hapo alifika tusome.
Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo panapoanza kuwa patamu. Hapo ndipo panaanza kuwa patamu. Na ukifuatilia vizuri, wakati huu Musa alikuwa juu ya mlima Sinai. Na huu ulikuwa ni wakati au awamu ya pili baada ya kwenda mara ya kwanza, Mungu akaandika zile amri 10 kwenye zile mbao za mawe, mbao za mawe. Na baada ya aliwacha chini kujiharibu, kujinajisi kwa ile ndama, Musa akazibomoa au akazivunja zile mbao. Wakati huu tunaposoma hapo, amepanda tena kwa awamu ya pili. Na wakati huu Mungu ameandika tena zile amri kwenye zile mbao na anampatia hayo maelekezo. Lakini haya maelekezo anapewa Musa kwa ajili ya taifa la Israeli.
Israel.
Kumbuka, wakati taifa la Israeli wakati huu ulikuwa kwenye mchakato wa kutoka Misri kuelekea kwenye nchi ya Kanaani. Mababu zetu walikuwepo, mataifa mengine walikuwepo, watu wengine walikuwepo wakiishi kama kawaida, na wenyewe walikuwa wanaendelea na maisha yao.
Yes. Yes.
Wakuabudu mizimu, walikuwa wanaabudu mizimu, wakuabudu si ng'ombe, wakuabudu ndama na vitu vingine huko, walikuwa wanaendelea na ibada na maisha yao mengine. Kwa haya ni mazungumzo kati ya Mungu na familia ya mzee Yakobo, ndio anawapatia huu utaratibu katika ule mchakato wa kuwatoa kwenye nchi ya utumwa ya Misri kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa ndipo zinapatikana amri ngapi? Amri 10 za Mungu kwa nani?
Amri 10 za Mungu kwa nani? Kwa Israeli. Sio kwa wewe Mpare, sio kwa wewe Msukuma, sio kwa wewe Mdegereko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo ndipo tunapoanza kuingia kwenye somo. Hapo ndipo tunapoanza kuingia kwenye somo. Huko nyuma tumefundishwa na kukalilishwa amri 10 za nani? Amri 10 za Mungu. Lakini je, hizo amri 10 za Mungu tulizokalilishwa ni kati ya Mungu na nani? Hizi zilikuwa ni amri 10 za Mungu kwa taifa au familia ya mzee Yakobo, na wala sio kwa watu wengine. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Za kwetu zipo, za kwetu zipo.
Zipo.
Sasa naomba unielewe vizuri, sina maana kwamba kwenye zile amri kuna sheria inasema usiue, si ndio? Usiibe, usizini. Sasa haina maana kwamba hivyo vimehalalishwa, ila tukifika huko mbele tutaelekezana ni namna gani katika Agano Jipya vitu tunaviishi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwenye dini, naomba nielewe vizuri. Kwenye dini, yamkini ni dini ambayo inafahamika kama ni dini ya Kikristo au ni dini nyingine, kumekuwa na kukalilishwa hizi amri. Lakini kama unataka ujue kwamba hizi amri zimeingia kweli, je, hao watu au wewe wakati uko kwenye dini ulikuwa unaziishi? Kama ulikuwa hauziishi, maana yake ulikuwa umekaririshwa tu kama tembo ambavyo umekaririshwa kuimba. Lakini kama haujaziishi, maana yake hazijaingia, ziko tu hapo kwenye kumbukumbu. Lakini maana ya kuimbiwa na kukaririshwa ni kwamba uziishi, lakini kwa kuwa zimeingizwa kwa namna ambavyo sio sahihi, kwa sababu kwanza wewe hazikuhusu, ndio maana hazikai.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia Mama Debora hapo sana pendeza jamani. Pendeza kabisa. Na gari lake linameremeta vizuri, si ndio? Lakini hiyo nguo aliyovaa Mama Debora akivaa Sulemani hapa akiingia nayo mtaani vipi jamani? Eh? Sana pendeza na yeye. Eh? Jamani, si nguo hiyo hiyo. Eh? Ah! Hapo kuna kuwa sintofahamu, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu nguo ni ile ile, amevaa Mama Debora amemfiti na amependeza, akipita mtaani na mashosti zake wanaambia amependeza, japo sometimes na bizara ya kinafiki. Hata kama hajapendeza, shosti imependeza. Lakini hiyo hiyo nguo akivaa mtoto wa kiume itaonekana kituko. Kwa nini? Kwa sababu sio mahali pake, sio saizi yake, hajatengenezwa kwa ajili yake. Hata kama umbile na vipimo ni vile vile, lakini kwa kuwa ni mtoto wa kiume akivaa inakuwa ni kichekesho, inakuwa ni kituko. Na ndivyo hivyo sasa imekuwa kwenye hizi amri 10 za Mungu ambazo ni za taifa la Israeli, zinapokuja kupachikwa kwenye watu tunaoishi kwenye Agano Jipya, hazikai,
Amen.
hazikai, hazikai.
Amen.
Kama ambavyo ulikaririshwa huko ulikokuwa huko, lakini haukuweza kuishi, na baada yake ikaonekana ni vituko. Ulizisoma kabisa na kukaribishwa kwamba usizini, usiibe, usiue, usiseme uongo na nini, lakini ndio ilikuwa maisha yako. Yamkini ulipewa mpaka kipa kile cha imara, kile kipa, yani kipa alafu yani imara kabisa kabisa, inaweza kuwa kipa imara, si ndio? Lakini ile kipa imara, magoli yanapigwa yanapita tobo. Unajua tobo ile? Zambi inapiga na kupiga tobo. Haleluya. Kwa sababu umekairishwa na umepewa kipa imara, lakini sio mahali pake. Sasa tunapoenda kuchimba, tuje tuone kwamba huyu mtoto wa kiume anatakiwa avae nguo gani ambaye akipita mtaani kusema wow, kijana handsome, mtanashati, amependeza, kwa sababu ni nguo yake imemfiti imekaa sawa bini sawia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa namna hiyo sasa, yamkini bado unajiuliza, kwa hiyo hiyo Agano Jipya, Agano la Kale ndio nini? Wewe usiwe na haraka na wala usiwe na shida wala tabu. Haya yote yatakuja kuwa baya na muda sio mrefu. Hebu tusome Waebrania sura ya 9 mstari wa 18 mpaka 22. Kuna kitu cha kuongezea hapo.
Waebrania sura ya 9 ule mstari wa 18 mpaka 22.
Nasema, kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu, maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hawa watu wote, kama ilivyoamuru sheria, iliitwa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akanyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano lililoamriwa na Mungu.
Ndiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kuchimba vizuri kwa ndani, lakini hapa nataka uone kwamba kuna la kwanza na kuna la pili. Kuna la kwanza na kuna la pili katika hayo maagano. Kwa hiyo unatakiwa ujijue kwamba wewe upo kwenye lipi, na ikusudi uweze kufiti ukae kwenye lile linalokuhusu, na ndipo litakaa sawa bini sawia. Na tunapozungumza agano la kale, haina maana kwamba basi hatulisomi kabisa, tunalipita tena tunalificha mbali. Agano la kale tunasoma kama sehemu ya reference, mahali ambako tumetoka, mwanadamu alikotoka, amepita wapi, Mungu amemtafuta kwa namna gani, amempitisha wapi, na mpaka leo tuko wapi. Lakini kuna vitu vya kuishi kwa sasa na kuna vitu vya kujifunza kwa habari ya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Daudi alioa wanawake wangapi? Yamkini Daudi usiwe na jibu la haraka. Sulemani alioa wanawake wangapi? Kama wote. Lakini unaona Mungu alikuwa akiwatumia na walikuwa marafiki zake kama Daudi, si ndio? Lakini walikuwa wanawake wengi. Lakini leo hii wewe ukioa wake watatu humu ndani tunakutafutia kile kiti chekundu kule. Na fimbo juu, mchungaji anasema kwa nini eh? Lakini si ndio Mungu yule yule, kwani amebadilika? Leo hii tunaishije? Leo hii utaratibu ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine cha kuelewa kwenye agano la kale, kwenye agano la kale kuna vitu ambavyo ni vya agano jipya, kuna vitu ambavyo ni vya agano jipya. Kwa mfano, kuna vitu vingi vya manabii walizungumza, Mungu alizungumza kwa kutumia vinywa vyao wakiongelea habari za agano jipya. Kwa hiyo unatakiwa uelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na sio kila neno ambalo limeandikwa kwenye agano jipya ni la agano jipya. Si unanielewa? Namaanisha kwenye hiki kitabu. Sio kila kitu ambacho kimeandikwa kuanzia Mathayo kuendelea mpaka Ufunuo ni cha agano jipya. Na sio kila kitu ambacho kimeandikwa kuanzia Mwanzo mpaka Malaki ni cha agano la kale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu tusome Yeremia 31 31 mpaka 33. Yeremia 31 mstari 31 mpaka 33.
Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ndio.
Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, na nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anazungumza kupitia kinywa cha nabii Yeremia, na anazungumza atafanya agano jipya. Atafanya agano jipya. Lakini agano jipya halihusishi tu taifa la Israeli au familia ya Israeli, badala yake linakombaini ulimwengu mzima. Na hizi sheria aliziandika Mungu kwa mkono wake na wakashindwa kuzishika. Kwa namna hiyo sasa, linapokuja lile jipya, hataandika tena kwenye mbao, anaandika wapi? Kwenye mioyo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ikiingia kwenye moyo, hiyo lazima ikae, na ikikaa lazima uishi, na kama hauishi bado haijaingia kwenye moyo. Yamkini bado ipo kwenye Biblia humu unaisoma. Zile zilizo zimeandikwa kwenye mbao, na hapa zimeandikwa kwenye Biblia humu, kwenye karatasi. Kama haipo moyoni na hauishi, maana yake haijaingia ndani bado. Haleluya. Tukifika kwenye Agano Jipya huko tutaona vizuri. Lakini pia tukisoma kitabu cha Yoeli, Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, kuna habari ya Agano Jipya. Inazungumzaje hapa? Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Tukimalizia tuingie kwenye maombi.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 28.
Ndio.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wote waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, vijana wenu wataona maono. Hata juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni habari za ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ujazo wa Roho Mtakatifu umeingia wakati wa Agano Jipya, lakini hapa kwenye Biblia tunaisoma kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo hapo unatakiwa utofautishe. Sio kila lililoandikwa kwenye Agano la Kale ni la Agano la Kale, na sio kila lililoandikwa kwenye Agano Jipya ni la Agano Jipya. Kwa hiyo tunapoenda kutiririka huko ndani, tutazidi kuyapembua ya kushoto na ya kulia yakae katika mahali panapotakiwa. Kwa hiyo basi, usisome kitabu cha Mathayo ukasema kwamba kila kilicho kwenye kitabu cha Mathayo, kilicho kwenye kitabu cha Luka, cha Marko, cha Yohana yote ni Agano Jipya. Hapana. Kuna mahali yamekaa mambo ya Agano la Kale mahali pale, na kadri tunapozidi kuingia kwa ndani tutayang'amua. Sasa kuna mchoro huu hapa, kama uliwahi kuuchora, hebu uchore tena. Leo kuna maboresho. Haleluya. Kwa Kiingereza, kwa Kifaransa nasema modification. Unakijua Kifaransa? Nikufundishe kidogo. Modification. Kuna modification au modification au maboresho kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna huu mchoro. Huu mchoro kwa kurahisisha tu na herufi zisiwe nyingi, na nikumalizia wino wako, najua 200 nayo ni kubwa. Hii tuseme ni A. Upande huu tuseme ni A. Upande huu tuseme ni B. Upande huu hapa kati tuseme ni B. Upande wa huku tuseme ni hapa kuna sehemu nyingine hapa inazaliwa hapa. Hapa kuna mstari unapita katikati ya hizi michoro, katikati ya hizi michoro miwili, na hapa weka alama ya msalaba. Tuko pamoja? Sasa hapa upande huu ni A, upande huu hapa ni B, upande huu hapa ni C, upande huu hapa ni D. Wala wapenzi wa hesabu hapa, kumbukumbu zimeanza kuja. Bwana Yesu asifiwe. Michoro yale. Haya. Sasa kuna sehemu nne kwenye huu mchoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu nne kwenye huu mchoro. Sehemu ya kwanza hii hapa inawakilisha agano la kale. Sehemu ya huku mwishoni inawakilisha agano jipya. Sehemu hii hapa ya katikati ambayo ni B na C inawakilisha maisha ya Yesu hapa duniani. Tuko pamoja? Haleluya. Kama ulikuwa kipindi kilichopita, leo naomba unisikilize kwa sikio la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikwambia hapa kuna modification kidogo. Hapa kwenye maisha ya Yesu, Yesu ameishi kwenye ile eneo. Kwenye ile eneo ameishi kwenye upande wa agano la kale, lakini pia ameishi kwenye eneo la agano jipya. Na tunaposema agano jipya limesimamishwa wakati wa Yesu anakufa pale msalabani. Lile pazia la hekalu linapasuka vipande viwili kutokea juu mpaka chini. Haleluya! Makaburi yanafufuka. Wakati huo ndipo inaposimamishwa agano jipya, na zile taratibu zote za ibada kwa namna ya agano la kale zinafutwa. Hapo ndipo agano jipya linasimama. Kwa hiyo Yesu amezaliwa ndani ya agano la kale, amekufa msalabani na akaisimamisha agano jipya. Lakini baada ya kusimamisha ile agano jipya, akapaa mbinguni kupeleka kile kilichokuwa kinatakiwa kama bei au thamani ya ukombozi. Then akarudi kuja kuweka mambo sawa na kina Petro ambao tayari wameshakimbia kurudi kuvua kule baharini. Wakaona sasa Yesu huyu tulikuwa tunajua ndio mfalme, sasa ndio maisha, tumeanza kula bata, ameshatupigia na hesabu za mara mia hapa duniani, alafu na zaidi huko, hapo ametutelekeza, hapo Warumi na wenyewe jamaa wanatusumbua. Hebu turudi kwenye michongo yetu bwana, huko kwenye uvuvi huko. Akiwa mzee kiongozi awatende kapige matofali yule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alirudi tena kuja kuweka mambo sawa, na hata ukisoma ni Mathayo nafikiri ile sura ya mwisho kule, utaona aliwakuta wakiwa wanavua samaki kule na hawakumtambua kwa haraka, na baadaye mpaka akaja akadhihirisha ni yeye, na wakala na samaki zilizochomwa pale na nini. Kuna mliofunga hapa? Akisema samaki waliochoma pengine nikavuruga hali ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu baada ya kusimamisha agano jipya alirudi tena kuja kuweka mambo sawa, na hatimaye akaja akaondoka. Kwa hiyo Yesu ameishi na amezaliwa kwenye agano la kale, amesimamisha agano jipya na pia ameishi na kisha akaondoka. Na akatuacha sisi tunajimwayamwaya ndani ya hii kipengele cha dini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe ambaye yamkini una zile amri 10 au kiongozi wako amekufundisha amri 10, hebu nenda ukamuulize leo, hivi hizo amri 10 ni za kina nani? Sawa, najua ni amri 10 za Mungu, lakini je, ni za kina nani? Ni za kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Na alikwambia ni za kina nani? Hebu msome pamoja hapo, alikuwa ni nani anazungumza na nani kwa ajili ya kina nani? Haleluya. Sasa tumalizie kwa kuangalia sifa za agano la kale na sifa za agano jipya. Tutakomea hapo, na wiki inayokuja tutaingia kwenye kipengele kingine. Kwa haraka andika sifa za agano la kale hizi. Agano la kale, sifa ya kwanza liliwahusu taifa la Israeli pekee. Agano la kale liliwahusu taifa la Israeli pekee. Andika Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5, utasoma kwa wakati wako. Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini pili, sifa ya pili ya agano la kale lilifanyika katika mlima Sinai.
Lilifanyika katika mlima Sinai. Haya, sifa ya tatu, agano la kale lilitolewa kwa mkono wa Musa. Agano la kale lilitolewa kwa mkono wa Musa. Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Haleluya. Haya, lakini pia unaweza kaongeza kwamba agano la kale lilikuwa na taratibu na sheria zake. Taratibu na sheria zake ndani ya hilo agano. Kama ambavyo Mungu alizungumza kwenye hayo maagano mengine na kutoa maelekezo kipi kifanyike na kipi kisifanyike na kipi kitatokea. Kulikuwa na sheria na taratibu zake kwenye agano la kale. Lakini pia agano la kale lilikuwa na taratibu zake za ibada. Sasa tunakuja kuingia kwenye habari ya ibada, kwa habari ya agano la kale na agano jipya. Tutachimba kiundani zaidi na tuone kuna ibada ambazo ni za agano la kale watu wanazifanya mpaka leo, ikiwa ni pamoja na habari ya kufukiza nini? Zile zilikuwa ni habari za agano la kale, lakini mpaka leo kuna mahali zinaishi. Kulikuwa na kinara cha taa saba, leo hii wanatumia mishumaa, bado zinaishi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Yote haya tutakuja kuiangalia kwa undani, lakini tukiangalia agano jipya, agano jipya lina sifa zifuatazo. Agano jipya linahusu watu wote. Agano jipya linahusu watu wote. Agano jipya linahusu watu wote. Lakini pia agano jipya lilifanyika katika mlima Goligota. Agano jipya lilifanyika katika mlima Goligota. Lakini agano jipya lililetwa na Yesu Kristo. Yaani Yesu alikuja nalo, yani. Yaani alikuja nalo Yesu mwenyewe. Na hii tunaipata kwenye Yohana hiyo ya 1:17. Yohana 1:17. Lakini pia ongeza Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Lakini pia ili agano jipya lina sheria na taratibu zake, na pia agano jipya lina namna yake au taratibu zake za ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa leo tutakomea hapo, na nikuombe nikusihi sana sana sana, wiki ijayo usikose. Sasa kuanzia wiki ijayo tunaanza kuingia penyewe, kuanza kupembua pumba na mchele, tuone kipi cha kuweza kuishi na kuendelea nacho ili kusudi kiweze kuwa halisi kwenye maisha yetu. Waebrania, Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwenu, aliaye Abba, yaani Baba.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha tukamshukuru Mungu tunapoenda kuhitimisha kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa neno lako jioni hii ya leo. Sifa, utukufu na heshima Bwana tunakurudishia wewe, na yale ambayo umeyaweka na kuyajenga ndani yetu Bwana, ukatusaidia kuweze kuyaelewa kiufasaha zaidi kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu.
Katika Kristo Yesu Baba tunasema asante, amen. Na Mungu akubariki sana, usikose kipindi kijacho.